Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa bagia za dengu kama hizi hapa tumeona amazing. Ndani kuna kitunguu na pia kuna pilipili hoho. Husika nasi mwanzo mpaka mwisho. Kama utapenda video zetu usisahau kusubscribe. Okay, kwa majina naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo tunakuletea utengenezaji wa tambi, ikiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema take the common things and make it special. Yaani chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa za kawaida. Yaani kwamba leo tunakwenda kutengeneza bagia hizi za dengu ambazo mjasiriamali unaweza ukajifunza ukatengeneza, inategemea na mazingira, na ukatengeneza na ukapata kipato kikubwa sana. Usikose kununua kitabu chetu cha Bites na Mapishi, kinauzwa shilingi 5,000 na Ujasiriamali Unalipa kinauzwa shilingi 6,000, na kuna kitabu cha Smooth na Juice kinauzwa shilingi 5,000 na vitabu vingine vingi ambavyo tunaviandika ili kuwasaidia wajasiriamali waweze kujisomea. Kumbuka vitabu vyote ni soft copy. Tunakwenda kwenye hatua za utengenezaji. Kwanza tuna unga wetu wa dengu hapa, tunauona hapa. Pia tuna baking powder, tuna chumvi kidogo, na kuna hivi hapa kuna kitunguu na kuna pilipili boga au pilipili hoho. Sasa tunakwenda kuchanganya. Unachukua baking powder unatia kwenye mchanganyiko wako kiasi tu. Nataka vipimo nitaweka kwenye description. Umeona? Alafu unachukua chumvi kiasi unaweka, ukishamaliza unaikoroga. Unaona? Unakoroga vizuri kabisa. Kisha koroga hapa, unaanza kuchukua maji yako unatia ili uweze kusaga. Unatia maji yako hivi, unaendelea kukoroga. Unaona maji yanaganda. Unaona maji yako yanaganda polepole ili usije ukamwaga. Unaona, unaendelea kukoroga. Hakikisha unakoroga vizuri na korogeka na inachanganyika vizuri. Mchanganyiko wako unachanganyika vizuri na ukusanye pamoja. Mimi nimechukua tu wa sample ambao mjasiriamali unaweza kutengeneza kwa wingi zaidi kama huu. Unachanganya vizuri. Unaona kama hapa tumeona tayari mchanganyiko wetu umekaa sawa. Ukishakaa sawa kama hivi, unachokifanya unachukua vitunguu vyako unaweka na hoho hizi kwa kiasi unachokipenda. Ukitaka unaweza kuweka na karoti, inategemea. Alafu unaanza kuvichanganya. Hakikisha vinachanganyika vizuri. Unaona kama hivi. Huu hapa mchanganyiko wetu uko tayari. Unaona kama huu. Kwa hiyo tungoje kwenye video hata jinsi ya kuupika kwenye mafuta yetu ili uweze kuona hizo bagia zinatengenezwaje. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Hapa tunauacha kwa muda wa dakika 10 hadi 20 ili uweze kunani vizuri. Alafu tutaenda kuangalia kwenye hatua za utengenezaji kule kwenye kuweka kwenye mafuta. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Dakika 20 imeshapita, mchanganyiko wetu ni huu hapa, tunakwenda kutia kwenye mafuta huko hapa. Kwa hiyo sasa tuangalie jinsi gani tunavyoenda kutia. Cha kwanza unagawa kama hivi, alafu unakwenda kuweka. Unaona? Unagawa huo hivyo, alafu unakuwa unaviweka vingi vingi, ila usiweke vikubwa usije vikashindwa kuiva. Endelea kuweka, unagawa vya kiasi tu, usigawe vikubwa vikubwa sana. Huu ndio ujasiriamali. Kama utapenda video zetu usisahau kusubscribe. Tunaleta video za aina mbalimbali. Alafu hapa unaona kama hizi hapa, ili ziweze kuiva, punguza kiwango cha moto wako usio mkali sana, ili iweze kuiva hadi ndani. Endelea kumalizia. Okay, hapo na unazigeuza ili ziweze kuiva vizuri. Nakumbuka kuna zile za mwanzo kama hii hapa inaelekea kuiva, unaziacha kidogo ziive. Unaona? Kwa hiyo vitu amazing. Kwa utakuta vidogo tu 100, 200, hela hizi ndogo ndogo ndo mtu zinaweza kukufanya ujenge zaidi. Kwa hiyo Unakuwa multipurpose, unafanya vitu vingi. Ndio maana channel yangu huwa mimi siangalii kitu cha kuwawekea wanafunzi wangu kuwafundisha. Mimi wanafundisha vitu vingi sana vya aina tofauti tofauti ili uweze kufanya lolote lile ambalo mtu anaweza likakuingizia kipato. Unaona kama hivyo. Kwa hapa unazidi kuvieleza vienee na mafuta. Yeah. Okay, hapa tunaendelea kuziipua zile ambazo zilikuwa unaziona zimeiva kama hii hapa, naikumbuka. Hii tena hii tumeiweka kubwa kabisa kwa sababu hizi ni kwa ajili tu ya kula na kufundishia watu kama hivi, maana yake wewe umepata la kujifunza hapo. Unaona? Hiyo kawa fresh.
Ah.
Umeona kama hivi na nyingi nyingi hapo zimeiva iva. Ila uangalie usije ukaharakisha kuziipua wakati hazijaiva vizuri. Unaona? Ziache ziive vizuri. Kwa wale wapenzi wa pilipili unaweza kuweka pilipili. Unaona? Na kuna hivi vidogo vidogo vitoe tu kwa sababu vikibaki vitaungua. Wewe mwenyewe utakuwa na kipimo chako cha kijiko maalum cha kupimia. Usidharau pesa. Vitu vya mia mia hivi ndio vinakutengenezea mtaji zaidi. Unaweza ukauza kwenye basi stand ukawa unajipatia kipato. Umeona? Kuna kitu kama hiki hapa amazing. Kwa hiyo unaendelea ipo hivi sasa hivi vyote vimeiva visije vikaungua. Okay, leo tunakwenda